Majina yangu naitwa Amos Kioko kutoka sehemu za Ukambani, Makueni. Na ile shida tunayo mingi zaidi ni kwamba katika uchumi wa biashara tuko chini sana, wacha ati kusema ati tuko stable, tuko chini sana, tuko yani tunateseka ile maisha ya kwamba ni lazima tung'ang'ane, tuone tukipata ya chakula kama ya shule itapatikana. Lakini shida ni kwamba saa hii kama tunaambiwa ati maisha yetu iko stable, ni wapi? Akuja atuelezee basi. Tukiangalia maisha tunayo kwa saa hii, hasa kuangalia mashule venye inahitaji mapesa na biashara zetu venye tunaweza ziboost, ni kana kwamba tukipata pesa kama serikali mnaweza toa pesa ya kuboost kazi za watu wa mashinani, ni kana kwamba hiyo pesa iangaliwe mpaka ichunguzwe mpaka ifikie mwenye nchi wa chini, yule wa mashinani kabisa.
Yes, kwa majina ni Kennedy Mose, na kuna hii swala mmezungumzia la ni economy. Mimi sifurahii na uchumi mahali imefikia kwa sasa, kwa sababu ukijaribu kuangalia kama sukari ambayo tulikuwa tunapata per kg 100, 100, 100 at 100 or 105, saa hii imefika 140 hata 150. So sioni kama economy iko chini, na ukiangalia sasa pande kama unga ngano, unga mafuta mboga, kama sasa unga tulikuwa tunapata hata 100 ya kupika, sasa imeenda 120, 110. Sasa unapata mwananchi kama mimi kule shuleni niko na mwanafunzi ako kule shule na unapata nafinyika sana. Na tukiangalia kama sasa huku ile kazi tunafanya mapato ni kidogo kulingana na ile vitu zinaniangalia.
Kwa majina mimi naitwa Philip Mutoa. Mimi ni mkaaji wa Machakos na tena ni mfanyikazi wa hapa Machakos mjini. Sasa kuhusu hii mambo ya nini ya president ameongea, tumeisikia. Enyewe ni sawa kwa kuangalia na macho ni sawa, lakini ukiangalia kwa kindani bado njakuwa. Kwa vile ukiangalia vitu nyingine kama mbaa si imewekwa mpaka saa 5. Kama ingekuwa imefunguliwa mpaka 24 hours ingekuwa at least, kwa sababu watu wengi wanakuwa na rotate. Watu wa bodaboda wanafanya kazi, si ni usiku wanafanya kazi, watu wa nini na watu wa taksi na wale wengine.